For today, my name is Lucy Njeri, and I hope everyone has a book and a pen. Media people, be ready. Okay, our title for today is Working According to the Word of God. Our title today is Working According to the Word of God. Our word is? Yes. Our first point, we have the Word of God is the light. How? How is the Word of God the light? Okay, sasa hapa tuna maswali ni kuchemsha ubongo. Okay. How is the Word of God the light? How? Pastor Karanja, how is the Word of God the light?
Hallelujah. I am answering the question. How is the word of God here? Right. Number one, from the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word became flesh, and the Word became light, and light overtook darkness. So the word of Jesus is the light, and he overcomes every darkness of our lives in Jesus' name.
Clap for Pastor Karanja. That point moves from the word of Psalms 19:105. 119. Verse 105. Everyone read.
Your word is a lamp to my feet and a light to my path.
Yes. Okay. Our second point is we need to know the word of God by reading the Bible. How?
Pointi ya pili ni kwamba tunafaa kujua neno la Bwana kwa kusoma Biblia. Kwa njia ipi? Jibu hiyo swali. Si
Mkikosa kujibu nitachagua.
mimi ni
Hadi kama sijui, Mama Suzy.
Sa Mama Susi ni wewe.
Kwa kusoma na kuielewa neno la Bwana.
Amen.
Amejibu ni kwa kusoma na kuelewa neno la Bwana.
Tumpige makofi.
Mwalimu ni wewe hujampigia, mpigie makofi. Mwalimu mpigie makofi. Mtu amesema tumpigie makofi.
Na ujue kama utapiga makofi, utasimama ujibu swali. Okay. Our third point is obedience is better than sacrifice.
Na
How?
kutii ni vyema kushinda kutoa dhabihu yote. Ni kwa njia gani?
If you're not concentrating and you're not listening, I will just choose you.
Kama husikii na hutilii maanani, nitakwambia usimame unijibu.
I want to answer that question.
Ndio wanasema urudie the question.
Obedient is better than sacrifice. How?
Kutii Mungu ni vyema kuliko kutoa sadaka yeyote. Kwa njia gani? Mtu mmoja ajibu.
Sahii ni time ya KGM na teens. Nikikuita Sister Masame, ni wewe unatupea jibu.
Ukiwa wewe ni teen of generation ama teenager, ukiitwa usimame na ujibu. Obedient is better than sacrifice.
Okay, tuko na mwanafunzi anaitwa Jane.
Jane the student, simama na miguu ufafanue hiyo neno. Na ni vizuri kushauriana.
Janet yako kwa uwanja, obedience is better than any sacrifice.
Okay, praise God.
Amen.
Venye nimeelewa ku obey ni better than kutoa sacrifice. Juu unaweza toa sacrifice out of disobedience na Mungu akose kuikubali.
Amen.
Makofi. Waweza toa ukataliwe.
Na mkumbuke punishment, unasimama unajibu swali.
Na niongeze kitu hapo. Si nani alitoa sacrifice? Aliuza shamba wakiwa na mke wake Anania na Safira, si walipeleka, ikakataliwa kwa sababu walikuwa walificha hiki. Kwa hivyo hiyo ni kali sana.
Unafaa kupatiana kila kitu chako, unajibakisha kidogo, lakini si kuficha.
Utoe yote bila kuficha chochote.
Okay, sasa tuko point ya 4, humble yourself.
Point ya nne ni jinyenyekeze before the Lord.
Okay, hii tunapata kutoka kitabu cha James 4:10.
Tunaipata kwa Yakobo, kitabu cha Yakobo 4:10. Nyenyekea mbele za Bwana naye atakuinua.
Sasa hii swali ni ya wanakwaya.
Wanakwaya wamepatikana. Mufafanue hiyo injili.
Nikikuita mkumbuke, hakuna kustamastama.
Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Wanakwaya ni nyinyi sasa. Haleluya.
Hadi kama siwajui nyi wote, nitakuwa na Pastor Karanja.
Nikiulizwa nasema majina yote.
Okay, tusome kwanza ili wanakwaya waturudishie jibu. Msome.
Yourself before and he will lift you up.
Wanakwaya, mko ready? Nichague. Nichague. Mawadidi.
Mama wa bibi, sasa chagua hiyo neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhani ukinyenyekea katika kila hali, Bwana hatakosa kukuinua.
Amen.
Kama ulikuwa chini, kama ni matoleo yako, kama ni kazi ya Bwana, hiyo unanyenyekea kwa Bwana, atakuinua.
Na niongeze kidogo, ni kumaanisha ikiwa ukinyenyekea mbele za Bwana utainuliwa, na ukijiinua utashushwa. Hapo ndio unaona watu wengi wanakaa chini kwa sababu wao ni kushushwa kila wakati kwa sababu ya tu majivu. So humble yourself before the Lord, uinuliwe, usishushwe.
Okay.
Simutupigie makofi na mama wa bibi.
Au pige makofi. Okay, the fifth point is believe in the word of God. Hii ni ya wanapasta.
Pointi ya tano ni kwamba amini neno la Mungu, na hii inajibiwa na wachungaji.
Pastors.
Mimi niko na advantage, niko hapa nimeitana.
Pastors, mko ready? Sawa, Pastor Jane tujibie.
Pastor Jane, umepatikana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba tumwamini Mungu kwa sababu yeye ndiye anatujua vyema, na tukiamini neno la Mungu hatutaaibika, kwa sababu yeye ndiye imani na yeye ndiye uhai. Kwa hivyo amini neno la Mungu vile amesema na hutaaibika. Bwana asifiwe sana. Amen. Sijui kama nimejibu.
Na niongeze, amini, amini nakwambia wewe, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliye mwamini Mwana anao uzima. Hakuna uzima kwa wale hawajaamini. Wao ni jehanamu inawangoje.
Na bado wenye hawaimbi.
Tumepata. Haleluya.
Mko sawa, pigeni Pastor Jane makofi.
Kuna maswali mawili, so follow his commandments. How?
Yaani point namba ya sita ni kwamba fuata sheria za Mungu kwa njia gani?
Simsemi. Sasa hii sasa itakuwa wana youth.
Wanayuthi mmepatikana, haleluya. Fuata sheria za Mungu kwa njia ipi?
Wana youth oe. Wana youth oe. Hamko?
Hata wataki kujibu kwa sababu ati wasijulikane, si unawajua.
Hiyo ni challenge ma, hiyo mnajibu. Tunaanzia na Ebenezer. Follow his commandment. Hiyo ndio swali.
Swali ni kufuata sheria za Mungu kivipi? Ni njia gani tunafuata sheria za Mungu?
By honoring the word of God.
How? Kwa kuheshimu neno la Bwana. Niongeze swali lingine kwa wanarika, how itajulikanaje mtu anafuata neno la Bwana?
Hii ni ya wamama.
Mothers mmepatikana.
Wamama jibini swali ya pasta. Mtachaguliwa.
Ati kwa kufanya vile neno linasema.
Mpigeni makofi. Wadada najua mnasema thanks God. Amesimama.
Wanasema Bwana utukuzwe amesimama kabla sija.
Okay, sasa hii ya 6 ndio nilikuwa nawaambia. Sasa there is a commandment that inasema do not commit murder. Na hadi ukiua kuku si ni commit murder ama
Kuna hii ya sita inasema na mtu asiue. Hiyo ni commandment. Mtu asijaribu kuua.
na mtu akichinja kuku amecommit murder ama hajacommit?
Ati na wakati ule wewe unachinja kuku na mbuzi, hiyo ni kuua. Ni swali.
Wazee tumefika kwenu.
Wazee ndio huchinja sana. Wazee ndio huchinja sana, wajibu hiyo.
Mkifanya hizo zote ni commit murder. Wazee. Eja.
Ati kuchinja ng'ombe na mbuzi na kuku, hiyo na Biblia imesema usiue, hiyo ni kuua hiyo.
Kamoto siwasaidie. Msaidie.
Ni kufa mapema. Haleluya.
Bwana asifiwe. Wazee we, tumepatikana. Hii tumerushwa mahali tunakuanga wengi, labda sa wamama wakuangi hapo, hawezi jibu hiyo lakini tutajibu tu. Nadhani nitasimamia wazee vizuri. Kuchinja mbuzi au kuchinja kondoo, kuku sio kuua. Sana sana Biblia inathibitisha kwamba saa ile unaambiwa don't commit murder, inamaanisha towards somebody. Na ndio sana sana saa ile unachinja mbuzi, ng'ombe, something, inatakiwa hiyo ni nyama unatafuta. Na saa ile unatoa ile uhai, sana sana shukuru Mungu kwa hii uhai unatoa. Kwa sababu ni Mungu alikupatia hii ulishe kwako, alafu saa ile imekuwa na uko na watu kama hao na wanataka kuwachinjia, utachinja nini?
Iwe chakula.
Huwezi chinja mtu. Unachinja nini? Mbuzi.
Mnyama.
Unashukuru na unaambia Mungu asante kwa sababu umetoa uhai gani?
Asante. Hiyo
Nadhani nimejibu.
Good. Mpigeni makofi.
niongeze kidogo. Amejibu vizuri. Tulipewa ng'ombe ikiwa chakula, na Adamu akaambiwa awe akichinja hizo na zikabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu asithubutu kugusa mwanadamu.
Huyo ni wa kusifu Bwana.
Sasa wana Sunday school wenye hamkuwa mnajua kuwa kuua kuku, mmeona si mada. Usio unasema, guys, sasa mimi niue kuku, nichinje kuku, nitakuwa nimecommit murder na Mungu atanisamehea. That's a lie.
Haleluya. Kwa hivyo wale wanatikisa mikono ati siwezi nikachinja, kata kuku iwe nyama.
Hiyo si dhambi. Okay, 7 point nasema,
Pointi ya 7,
what is the will of God?
mapenzi ya Mungu ni gani? Mapenzi ya Mungu ni gani? Ili tujue kama tunafanya mapenzi ya Mungu.
Teens, tuko kwenyu.
Teens, hallelujah, teens. Huko nawaona. Teens,
Msidhani siwajui.
teens munaonekana.
Nitaje? Niseme? Samueli, tuambie.
Samueli ako wapi? Samuel Muriithi anakaa kona gani? Oh, yani amekaa kule kona kabisa Samuel. Will of God, mapenzi ya Mungu ni gani? Mtu anajuaje kama anafanya mapenzi ya Mungu? Samueli hata amesema atokee kidogo. Sema Samueli.
Fanya mambo mazuri.
Kwa kufanya mambo mazuri kulingana na neno la Mungu. Makofi. Kwa hivyo ikiwa unafanya mambo mabaya hutendi mapenzi ya Mungu. Na neno niongeze hapo. Mzee mmoja nikienda kuona mama nikapatana na mzee wa 91 years, nikambeba. Akaniambia I summarize, no, akauliza mtu, wale vijana waliiba betri ya gari yangu, wangali wako? Akauliza kijana wake, walirudisha? Hapa mzee kijana akamwambia hawakuwa warudishe, walikuwa aidha wakauze ama wakasikize redio. Mzee akasema wanaita 1 years na amejenga, kijana wake amejenga pale. Akasema I summarize the Bible with only one sentence. Akasema tendea wengine vile ungelitaka kutendewa. Kwa hivyo hao vile waliiba yangu na wao wataishi kuibiwa. Akasummarize the Bible.
Point ya 8 nasema seeking God for prayer. Hii inaenda kwa walimu wa KGA.
Ati kutafuta Bwana kupitia maombi, walimu wa Kingdom Generation. Kupitia Bwana, kutafuta Bwana kupitia maombi ni kufanya nini? Walimu wa Kingdom Generation. I thank God mimi si mwalimu wa KGN. Hakuna mwalimu hapa akaji.
Chalidia.
Teacher Lydia umeonekana. Yeah, microphone.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Seeking God in prayer inamaanisha tunafaa kutafuta Mungu tukimuomba atutimizie mahitaji yetu. In general.
Yaani niongeze kidogo, sisi na teacher Lydia, hata mimi ni teacher. Kutafuta Bwana kupitia maombi ni kumaanisha ni lazima umwambie yale unataka, na ukimwambia ni kumaanisha unamtafuta na unatambua ni yeye ako na uwe. Tupigieni makofi sisi walimu.
Sasa hii inaenda kwa wageni wetu. Make sure you fellowship with God.
Ati hakikisha una ushirika na Mungu. Hiyo mgeni mmoja.
Kuna mgeni anaitwa Ann.
Haleluya. Ann amepatikana. Pigia Ann makofi. Rudia swali. Asike.
Make sure you fellowship with God. How?
Hakikisha una ushirika na Mungu. Ni njia ipi inadhihirisha mtu ako na ushirika na Mungu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sawa na kumtafuta Mungu, kuwa upande wake zaidi. Mungu wa amani akawabariki.
Amen.
Mpigieni makofi.
Ya kuwa kutafuta Mungu, kuwa na ushirika ni kukaa kama Mungu, vile Ana amesema. Bwana asifiwe sana. Na kukaa kama Mungu ni kukaa kama ne. Yesu akasema kula neno, kula neno, kula neno, kula neno, kula neno. Ukila neno utafanya neno, utakaa kama neno na utakuwa na ushirika na Mungu. Haleluya.
Pointi ya mwisho. Semeni sasa asante Mungu, ndio tumalizie hizi maswali.
Pointi ya mwisho, hata kabla haijaulizwa swali la mwisho, ati ushukuru Bwana hujaulizwa, lakini waweza ulizwa swali la mwisho.
Hold on the God promise. How? Hold on God promises. How?
Yaani kushikilia ahadi za Bwana. Ni njia ipi inathibitisha tunakaa kwa ahadi za Bwana?
Pastor Douglas ni anatujibia hiyo.
Pastor Douglas, umepatikana. Haleluya.
Mimi wa mwisho, Bwana atukuzwe. Kushikilia ahadi za Mungu ni vile Mungu amekwambia, unakaa na hiyo amekwambia. Hiyo ndio kushikilia ahadi za Mungu.
Nikiongeza nikwambie, akikwambia nimekubariki, usiangalie hali, ujue ni useme, utoe ushuhuda, nimebarikiwa. Ukisoma neno nimepona, nimeponya, useme nimepona. Tupige makofi hizo.
Jambo la mwisho, ujue kwa hujachaguliwa. Next time I'm on your neck.
Ati kama wewe hujaambiwa ujibu swali, usifurahie sana, maana wakati wa mwingine ni wewe utauli. Hallelujah.
I hope you enjoyed. Mmeenjoy? Sawa, Mungu awabariki na asante kwa time yenu.
Amen. Celebrate Jesus. Celebrate the word of God. Celebrate the word of God.